Yesu, ninakupa vyote, nisiwe na kitu changu mwenyewe, mwili na nafsi na mali yangu yote yaweze kuwa yako. Ninataka nikupe vyote, ninataka nikupe vyote. Wewe Bwana wangu, Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninataka nikupe vyote. Yesu, ninataka nikupe vyote, moyo wangu ukugeukie, mapenzi yangu yote ya zambi na kiburi changu kinyenyekee yote kwa kutii Bwana. Ninataka nikupatie vyote, ninataka nikupe vyote. Wewe Bwana wangu, Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninataka nikupe vyote. Yesu, ninataka nikupe vyote. Ninahesabu ulimwengu yote nzima kama matope, yote ambayo ninayopatia Bwana anainipa ikiwa imefunuliwa tena upya. Ninataka nikupatie yote, ninataka nikupe vyote. Wewe Bwana wangu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninataka nikupe vyote. Yesu, ninataka nikupe vyote, matunda ya mawazo yangu, ya roho yangu na bidii zangu zote za kila siku, na yote ambayo kazi yangu ya kila siku niweza kuzaa, ninataka nikupatie yote. Ninataka nikupe yote. Wewe Bwana wangu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninataka nikupe vyote.
Liebe Brüder und Schwestern im Herrn, zur heutigen
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
Jahres 2024 heißen wir
kwa ajili ya makusanyiko haya ya kumaliza mwaka 2024, tunawasalimu nyote katika jina la damani la Bwana Yesu Kristo.
Herrn Jesus Christus, alle Glaubensgeschwister, die jetzt weltweit zugeschaltet sind und ebenfalls
Tunasalimu pia kutoka hapa Zurich wandugu wote na wadada wote katika imani ambao wanaojiunga katika ulimwengu mzima na wanaosikiliza.
grüßen wir 20 war ein Gnadenjahr.
Mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa neema ya kipekee.
Geliebter Bruder ist im hohen Alter
Ndugu yetu mpendwa Frank alirudi nyumbani tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa umri uliosonga mbele sana wa zaidi ya miaka 90.
90 Jahren Juni 2004. Bruder Frank hat den guten des
Ndugu Frank alifanya kazi yake kubwa, alipigana vita njema ya imani na alimaliza safari.
vollendet. An der letzten Abschlussversammlung Bruder Frank
Kuna mwaka mmoja wakati ya makusanyiko ya mwaka ya mwisho ya kumaliza mwaka 2023,
20. Dezember
ndugu Frank alituambia maneno za nguvu za Biblia siku ya kuzaliwa kwake
2000, weil dieses Wort
ya kueneza miaka 90 tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023.
sein könnte, diese, welche der dem treuen
Na kwa sababu maneno haya ni ya wakati huu, ninajisikia kwamba nashurutishwa kuweza kuwakumbusha tena maneno haya ambayo Bwana aliyoweka juu ya moyo ya mtumishi mwaminifu na mwenye akili.
und ich lese euch nun die Bibelstellen vor
Nataka sasa niwasomee andiko za Biblia ambazo ndugu Frank
mit göttlicher Ernsthaftigkeit.
alizoweka tena kwenye kinara cha taa.
Erste Bibelstelle steht
akiwa na uhakika takatifu na ya kiungu.
Vers:
Andiko ya kwanza ya Biblia iko katika Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 3.
Euer Herz erschrecke nicht
Yohana 14 mstari wa kwanza.
und vertrauet auf mich.
Musifadhaike moyoni mwenu,
Vaters Hause viele
munaamini Mungu, muniamini mimi vile vile. Mstari wa pili. Katika nyumba ya Baba yangu muna makao mengi. Kama
gehe hin, euch
angekuwa hivyo ningewambia, kwa maana ninakwenda kuandalia ninyi mahali.
Euch eine bereitet habe,
Mstari wa tatu. Na kama nikikwenda na kuwatengenezea mahali ninyi, nitakuja na nitawachukua pamoja nami, ili mahali nilipo mimi nanyi muwe pale vile vile.
zu mir nehmen, Von Bruder Frank,
Na kwa hiyo ninaongeza maneno ambayo ndugu Frank aliweka juu ya maneno haya.
Für
Ndugu Frank aliongezea, Bwana asifiwe na shukuriwe
dass uns eine Stätte zu bereiten,
kwa ajili ya ahadi hii ya kwamba alienda kutayarishia mahali, na aliahidi ya kwamba atarudi.
zu kommen, verheißen hat, uns zu nehmen,
Aliahidi kutuchukua pamoja naye ili tuwe mahali yeye alipo.
Zweite Bibelstelle steht in 2. Korinther 6,
Andiko ya pili ya Biblia ambayo tuliyopewa iko katika Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa pili.
Zur willkommenen Zeit
Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa pili.
hört
Kwa sababu anasema, wakati wa kukubaliwa nilikusikia, siku na siku ya wokovu nilikusaidia.
des Heils ist die
Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa, tazama sasa ni siku ya wokovu.
Ausführungen von Bruder Frank. O
Na kwa ajili ya hiyo maneno ambayo ndugu Frank aliongeza juu ya maneno haya, oh,
sei unser Herr.
Bwana wetu asifiwe na shukuriwe.
Ist die hochwillkommene Zeit,
Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa,
um
wakati wa kukubaliwa wa Mungu, ili
wohlgefällig und so wie geschrieben steht,
taifa lake liweze kumpendeza, kama vile inavyoandikwa ya kwamba kwa siku ya wokovu alitusaidia, na kama inavyoandikwa
steht, des Heils
siku ya wokovu
uns erhört, hat
alitujibu, alitusaidia,
erhört,
alikusaidia nami alinisaidia.
Darum gebeten, dass er sich
Kweli wewe na mimi tuliweza kumuomba ili aweze kutuchukua na aweze kutufunulia mapenzi yake na neno lake.
und sein Wer Erhörung finden möchte, muss doch,
Mtu ambaye anayetaka kujibiwa
und dies ist wirklich
anapaswa kwanza kuomba.
willkommene Zeit, die uns zum Gebet einleitet.
Na hii ni wakati ya kukubaliwa ambayo tumeitwa kwa kuomba, na kisha tuweze kusikia neno la Mungu, na tunaweza kushuhudia kwa moyo wote ya kwamba Mungu alitusaidia katika siku ya wokovu,
Von Herrn Gott hört, hat Wort geoffenbart.
alitujibu, alitufunulia neno lake. Amina.
Dritte Bibelstelle steht
Andiko ya tatu ya Biblia ambayo tuliyosoma iko katika Mathayo sura 3
Als Jesus aber
mstari wa 16 na 17.
aus dem Wasser gestiegen war, siehe, da
Wakati Yesu alipobatizwa, mara moja alitoka katika maji, na tazama, mbingu zikafunguliwa, akaona Roho ya Mungu akishuka juu, akishuka kama hua, akakuja juu yake.
Himmel auf, Gottes eine und kommen. Eine
Mstari wa 17. Na tazama, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
dem ich gefallen habe. Dazu die Ausführungen von Bruder Frank.
Na kwa hiyo tunaongezea maneno ambayo ndugu Frank alisema kuhusu maneno haya.
Mit am Tage
Iwe hivyo kwa ajili ya sisi sote,
Wohlgefallens
siku ya kupendeza Mungu, siku ya wokovu.
hat der Herr
Bwana alitusaidia
und unser Beispiel.
na yeye ni mfano wetu.
Er sich taufen ließ,
Wakati alipobatizwa, mbingu zikafunguliwa na Roho Mtakatifu akashuka.
der Himmel, Geist kam. Es jetzt geschehen, dass der Heilige Geist auf alle
Acha sasa iweze kufanyika ili Roho Mtakatifu aweze kushuka juu ya wale wote waliobatizwa kwa namna ya kibiblia,
diesen Zeugnis ablegt, Wohlgefallen an uns gefunden
na Roho aweze kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu alipata mapenzi yake mema juu yake, kwa maana alitujibu katika siku ya wokovu na alitusaidia pia katika siku ya wokovu.
geholfen, der Herr seinen Geist auf die Erlösten
Tunaamini hiyo, tunaamini ya kwamba Bwana Mungu atashusha Roho wake juu ya waliokombolewa wote waliobatizwa
alle mit Feuer.
kupitia utiifu, na atatubatiza sisi sote kwa Roho na moto. Amina.
Bibelstelle steht in Matthäus.
Andiko ya ine ambayo tuliyosomewa na ndugu Frank iko katika Mathayo 17 mstari wa 5.
Redete
Mathayo 17 mstari wa 5.
plötzlich eine lichte Wolke und die Stimme erscholl aus die sprach:
Wakati ilipokuwa akisema, tazama wingu la kung'aa likawafunga kwa kivuli, na tazama sauti toka wingu ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ambaye ninapendezwa naye, mumusikilize. Na hapo sasa tunaongezea neno ambayo ndugu Frank aliongezea juu ya maneno haya ya kwamba Bwana wetu asifiwe na tukuzwe.
Ist mein geliebter Sohn und
Huyu ni mwana wangu mpendwa,
Sohne Gottes, der ja
na ni juu ya mwana wa Mungu mpendwa wa Mungu,
ist,
ni yeye ndiye aliye mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi,
und dann die Bemerkung,
na ni juu yake ndiyo kunakuwa mapenzi mema ya Mungu. Na kisha kunakuja neno linalosema kwamba mumusikilize, au onyo linalosema kwamba mumusikilize.
auf keinen,
Wandugu
sondern allein
wavulana na wasichana wote wa Mungu hawatasikia mtu mwingine katika mambo ya kiroho, ila watasikia yale ambayo Bwana aliyotuambia katika maneno yake. Ndiyo,
den Erlösten
ni yeye mkombozi ndiye ambaye tunapaswa kusikiliza, na ni hiyo ndiyo tuliyofanya kwa neema.
dem Herrn sei dafür.
Acha Bwana aweze kushukuriwa kwa ajili ya hiyo.
Die beiden letzten Bibelstellen stehen in
Shahidi mbili za Biblia ambazo ndugu Frank aliyotusomea ziko katika Ufunuo 14 mstari wa 6.
14 einen Engel hoch
Ufunuo 14 mstari wa 6.
der den
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye habari njema ya milele, ahubiri kwao wanaokaa juu ya dunia,
allen Stämmen sprach, eine zuverlässig zu verkünden.
na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa.
Matthäus 24, Vers 14 steht,
Na katika Mathayo sura 24 mstari 14 kunaandikwa ya kwamba habari hii
auf dem ganzen
ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu nzima kwa mataifa yote kama ushuhuda,
werden und wird das Ende kommen.
ndipo mwisho utakuja.
Dazu die gewaltigen Ausführungen von Bruder Frank.
Na kwa hiyo maneno ya nguvu ambayo ndugu Frank aliongeza juu ya hiyo. Bwana wetu asifiwe.
Offenbarung sieht der Mann
Hapa katika Ufunuo mtu wa Mungu aliona tai.
Adler um allen
Ndani ya shahidi hiyo inasemeka kuhusu malaika, maandiko ya mwandishi.
ewig gültige Verkündigen. Und wir
Hapa katika Ufunuo
und ich
mtu wa Mungu aliona tai akiruka katika mawingu akitangaza kwa mataifa yote na malugha zote ujumbe wa milele.
denen ich heilig
Nasi tunangoja na tunashukuru Mungu Bwana.
ob es zu Fuß war, ob es mit dem Taxi, ob es
Na naangalia nyuma katika miaka mingi ambayo nimekwisha kuchukua hii ujumbe takatifu na safi ya Mungu Iwe kwa miguu, iwe kwa gari ya moshi, iwe kwa taksi, iwe kwa basi, iwe kwa ndege, kwa namna yote inayowezekana katika ulimwengu mzima.
es mit ist die göttliche Botschaft worden. Unser Herr gesagt,
Hii ujumbe wa kiungu imetangaziwa katika ulimwengu mzima, na Bwana wetu alisema ya kwamba
das Ende. Und als letztes der Wiederkunft Christi kommt es
mwisho unapaswa kufika. Na sasa kwa mwisho, mbele ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, inahusu sio tu kuona na kutambua alama za wakati, lakini
nur die Zeit zu sehen und zu erkennen, die letzte Botschaft, die das volle Heil Gottes
kusikia ujumbe ya mwisho ambayo inayotangaza uokovu ya ujao wa Mungu, kujiacha kukosolewa katika mambo yote na kurudi kwa mwanzo.
zu hören, sich korrigieren zu lassen, zurückzukehren. Und dazu hat Gott Bruder Branham in unserer Zeit gebraucht und die
Na kwa ajili ya hiyo Mungu alitumikisha ndugu Branham katika wakati wetu,
hören
alimuita na kumutuma.
das noch einmal.
Tusikie ingine mara moja
Wie Johannes der Täufer wurde,
kutumwa kwa ndugu Branham, ikisema ya kwamba kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kuja kwa kwanza kwa Kristo, na hivyo hivyo ujumbe ambao uliopewa utakuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Kristo.
Christus wird die anvertraut Christi
Bwana ashukuriwe.
mit dem Tag des Heils, mit der Gnadenzeit zu tun.
Hapa tuna siku ya wokovu, tuna siku au wakati wa neema, wakati ambao Mungu anamaliza mambo yote.
Dinge könnten jetzt Bibelstellen
Tunaweza sasa kusoma andiko nyingi za Biblia ambazo zinazopata utimilifu wake mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo,
vor der Wiederkunft, auch dass Gott einen Propheten senden würde. Am Ende des Tages
ya kwamba pia Mungu angepashwa
der
kutuma nabii mbele ya mwisho wa siku ya wokovu ili aweze kurudisha mambo yote mbele ya siku ya kuogopesha ya Bwana.
rechten Stand zurück würde die göttliche
Na ni hivyo ndivyo ilivyofanyika kupitia hii ujumbe
mit der Botschaft der
wa wokovu ambayo inayokubaliana 100% pamoja na ujumbe ya wamitume ambayo iliyoweza kuletwa kwetu nasi tuliipokea ndani ya imani.
Glauben. Alle biblischen Themen sind biblisch,
Maneno yote ya Biblia yalitangaziwa kwa namna ya kibiblia,
wir biblisch auf den Namen.
nasi tulibatizwa kwa namna ya kibiblia katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Und wir haben das Anrecht, biblisch geistgetauft zu werden.
Nasi tuna haki
In alle hinein
ya kubatizwa kwa namna ya kibiblia na Roho Mtakatifu na tuweze kuongozwa
Herr spricht, heilige sie deiner Wahrheit,
katika kweli yote, kwa maana Bwana wetu alisema kwamba uwatakase katika kweli, neno lako ni kweli.
also der Täufer eine Göttin,
Na hivyo hivyo kama vile Yohana Mbatizaji alivyokuwa na mwito wa kiungu na andiko za kibiblia ambazo zilizokuwa zikilinganishwa na yeye na huduma yake zikaandikwa hapa katika Agano la Kale,
die sich Erwähnung Testament, so ist es Bruder Branham
na iko hivyo hivyo kwa ajili ya huduma ya ndugu Branham.
schon im Alten Testament verheißen und im Neuen bestätigt.
Huduma
Und alles ist
ambazo zilikuwa zimekwisha kuahidiwa katika Agano la Kale na zikashuhudiwa katika Agano Jipya na zikatimilika kama vile ilivyoweza kutangazwa katika ulimwengu mzima zaidi ya miaka 60 ambayo imekwisha kupita.
über aller dem Herrn.
Tunashukuru Bwana Mungu.
Der Herr hat wirklich in unserer Zeit 100%,
Bwana Mungu
was
alisema mara nyingi 100%
getan hat. Der sagt,
katika huduma ya Bwana wetu
ich tue,
ndani ya wakati huu, akisema pia kwamba sio mimi ninayefanya makazi hizi, lakini ni Baba aliye ndani mwangu ndiye anayefanya kazi zake.
sondern der Bruder Branham sagen,
Na ni hivyo hivyo ndugu Branham naye alisema ya kwamba sio mimi ninayefanya makazi hizi, sio mimi ninayeokoa, Sio mimi ninayeponya, lakini Yesu Kristo ambaye aliye yule yule jana na ni yule yule milele na milele.
tue diese nicht, nicht, sondern Ist der in Ewigkeit. Rettet, er heilt, er befreit.
Anaokoa, anaponya, anafungua.
Erlösung
Nasi tunashukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi ya ujao kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu, kupitia damu ya mwana wa Mungu iliyomwangika kwa ajili ya wavulana na wasichana wote wa Mungu.
alle dürfen aus
Nasi tunaweza kusema tukikubalishwa, tunaweza kusema kwa moyo wote ya kwamba ndani yake tuna ukombozi, ni kusema msamaha kwa damu yake.
Herzen sagen, durch sein alles Gott uns aus Gnaden geschenkt.
Mungu alitupatia yote kwa neema, na sasa
Wir und ich muss es
tuko na tayarishwa, napasha kuisema
wirklich am Ende der Gnade
tumefika kwa mwisho ya wakati wa neema, na Bwana anaweza kurudi kwa wakati wowote.
jeden wiederkommen. Entschuldigung, ich lese es nochmal. Es ist so wichtig.
Samani, nasoma tena, ni kwa maana ni ya lazima sana.
Am Ende der
Tumefika sasa kwa mwisho wa wakati wa neema,
und der Herr
na Bwana anaweza kurudi kwa wakati wowote.
jeden wiederkommen. Und deshalb bitte ich
Na ndiyo maana ninawaomba ili msome tena andiko za Biblia ambazo tumekwisha kusema.
zu lesen, auch die Bibel, die wir genannt haben. Ist der Tag des Heils. Jetzt ist die
Tazama sasa siku ya wokovu, tazama wakati wa kukubaliwa.
Jetzt erhört. Jetzt hat Gott
Na sasa Mungu ametujibu,
möge
na tazama sasa Mungu ametusaidia. Kila mmoja wetu, kila mmoja wenu, katika makabila zote na malugha zote, wote waweze kusema hivyo kama vile ushuhuda wa kila mtu binafsi.
und sprach persönliches Zeugnis
Tunataka tuombe, na kwa ajili ya hiyo tunasimama.
Teurer himmlischer Vater, von ganzem Herzen danken wir dir für das große Vorrecht,
Baba wa mbinguni, Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya heri kubwa na neema kubwa ambayo tunayo
große Gnade, um das Kostbare
ya kuweza kukusanyika katika jina lako
aus berufenem Mund
kwa ajili ya kusikia neno lako takatifu na la damani linalotoka katika kinywa kilichotumwa.
zu empfangen.
Bwana, tumekuja leo ili tuweze kusikia na pia kuweza kupokea na kufanya mazoezi pamoja naye na wewe.
Du bist hingegangen, um uns eine Stätte,
Bwana mwaminifu, ulikwenda kututayarishia mahali,
wirst du wiederkommen
na kulingana na ahadi yako utarudi ili utuchukue pamoja na wewe, ili nasi tuweze kuwa mahali wewe ulipo.
zu dir, damit sind dir innig dankbar, dass wir immer noch
Tunakushukuru sana kwa maana tunaweza tena kuishi katika wakati wa matayarisho,
leben dürfen, willkommenen Zeit
katika wakati wa kukubaliwa, katika siku za mwisho za wokovu.
des Heils. O Gott, leite uns zum Gebet, damit wir von Herzen ausrufen dürfen.
O Mungu, tuongoze katika maombi
Gott hat uns am
ili tuweze kusema kwa moyo wote ya kwamba Mungu alitusaidia katika siku ya wokovu na alitufunulia neno lake.
geholfen. O Gott, Wohlgefallen auf uns allen,
O Mungu, acha mapenzi yako mema yaweze kuwa juu yetu sisi sote.
über uns
Mbingu zifunguliwe juu yetu tena leo,
der Geist auf uns alle herab.
na Roho Mtakatifu aweze kushuka juu yetu sisi sote kama ushuhuda wa kila mtu binafsi.
Zeugnis ausrufen. Jetzt der Tag,
Leo tunataka tuseme ya kwamba leo,
jetzt ist
tazama sasa siku ya wokovu, tazama wakati wa kukubaliwa,
jetzt uns erhört. Jetzt hat Gott
na kwamba Mungu ametujibu na kwamba Mungu ametusaidia.
dein Wort
Bwana mpendwa,
in besonderer Weise. Verleihe
utubariki leo kwa namna ya kipekee, utupatie sisi sote nguvu mpya, tupatie Tubariki sisi sote pamoja katika wingi wa neema yako, ndani ya roho, ndani ya nafsi na ndani ya mwili.
uns Gemeinschaft aus dem Reich Seele, durch dein
Tenda kupitia Roho wako na kupitia neno lako, katika jina takatifu la Yesu.
Heiligen
Amina, amina.
Lob und Dank sei dem Herrn. Es ist wahr, was
Sifa na shukurani ziwe kwa Bwana. Yale ambayo tumeimba ni kweli,
wohl dem, der es erlebt hat.
na heri ambaye aliyeweza kuishi hiyo.
Es ist Es muss
Sio tu kwamba ni kweli, lakini inapasha kugeuka kuwa
und in meinem Leben wahr, wenn es nur wahr
kweli ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu.
oder weil wir es,
Kama tu ni kweli, kwa maana tu inaandikwa hapa ndani ya Biblia au kwa sababu tunaimba,
wenn es aber wahr in unserem Leben,
hiyo haitoshi.
denn dann haben wir es persönlich,
Lakini kama imefanyika katika maisha yetu, na hapo sasa tunashukuru, kwa maana hapo tutakuwa tumeishi sisi wenyewe.
Es wahr geworden. Lassen wir eure Hände.
Naweza kuuliza, hiyo imegeuka kuwa uhakika kwa nani?
Preis sei wunderbar,
Mniache niweze kuona mikono yenu. Amina, haleluya kwa wote, utukufu kwa Mungu.
erlöst zu sein.
Ona gisi ni ajabu, ona gisi ni ya utukufu kuweza kukombolewa.
Irgendjemand sagte heute, Bruder Frank,
Kuna mtu aliyeweza kuniambia leo, ndugu Frank,
ein Wunder. Ich wusste gar nicht, in welche Richtung das ging.
wewe ni ajabu kwa ajili yetu, na nilikuwa sijue mambo hayo ilikuwa ikienda kwa namna gani, lakini niweza kusema ya kwamba sisi sote kama waliokombolewa, sote
Und ich einfach erlöst ein Gottes. Jeder von uns ist ein Wunder Gottes.
sisi sote tuko ajabu kubwa, sisi tuko maajabu ya Mungu.
Halleluja.
Kila mtu wetu ni maajabu, kila mtu iko maajabu ya Mungu.
Manche
Haleluya!
die sind ein Wunder.
Kuna watu wanaoshangaa, lakini kuna wengine ambao walio maajabu.
Halleluja. Preis sei. Gnade, ein
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
erlöst sein.
Ni neema gani, ni heri gani ya kuweza kukombolewa.
Ein Lied,
Kuna mwimba nyimbo anayeimba,
erlöst. Bin ich, darf es wohl rühmen, erlöst durch den
nimeokolewa, nimeokolewa, ninaweza kujisifu kwa ajili ya hiyo. Nimeokolewa kwa damu ya Mwokozi, ya mwana kondoo.
aus Psalm 66
Mbele ya maombi, mniruhusu niweze kusoma
von Vers bis 67.
Zaburi 66 kwanza kwa mstari wa 16 mpaka kwenye Zaburi 67 mstari wa 3.
Ich möchte bitten, dass Psalm
Ningetaka niwaomba tuweze kusimama kwa ajili ya hiyo.
von Vers 16.
Zaburi 66 kwanza kwa mstari wa 16.
Und höret, ihr Gottesfürchtigen alle,
Kujeni musikie ninyi wote mnaogopa Mungu,
was er
na nitatangaza ambayo aliyofanyia roho yangu.
Seele zu ihm
Mstari wa 17.
laut mit meinem Mund,
Nilililia kwake
während
kwa kinywa changu,
schon auf meiner Zunge lag. Wäre mein Sinn,
na alitukuzwa kwa ulimi wangu.
so hätte der Allherr mich nicht erhört. Aber Gott hat
Kama nikichunga maovu moyoni mwangu, Bwana hata nisikia.
flehen,
Mstari wa 19. Lakini hakika Mungu amenisikia, akasikiliza sauti ya macho ya moyoni mwangu, ya maombi yangu.
der mein verworfen und seine Gnade versagt hat.
Mstari wa 20. Mungu asifiwe ambaye hakunigeuzia mbali maombi yangu wala rehema yake.
Er lasse
Zaburi 67 mstari wa 2.
bei uns
Mungu aturehemu na kutubariki, atuangazie uso wake,
auf sein Walten, erkenne
njia yako ijulikane duniani, wokovu wako katika mataifa yote.
Völkern. Lass
Watu wasifu, e Mungu, watu wote wakusifu.
von Herzen danken wir dir,
Tuombe. Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya heri kubwa
hier auf Erden, deinem Namen, in deiner Gegenwart,
ambayo tunayo ya kuweza kusanyika hapa duniani katika jina lako, katika uso wako, wakati wa utangazaji wa neno lako, tukiwa chini ya nguvu zako za kiungu.
unter Einfluss,
Bwana,
Gemeinsam danken wir dir für die teure
sote pamoja tunakushukuru kwa ajili ya ukombozi ya damani
Blut, das
kupitia damu yako takatifu iliyomwangika kwenye msalaba wa Golgota.
gemeinsam danken wir dir für dein heiliges Wort,
Sote pamoja tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu ambayo auliweza kutufunulia.
so wunderbar. Gemeinsam danken wir dir
Sote pamoja tunakushukuru kwa ajili ya Roho ya kweli
der Wahrheit, der uns vor allem Irrtum bewahrt,
ambayo inayotulinda
Wahrheit leitet.
toka katika makosa yote na kutulinda tusiweze kuingia katika upotevu, lakini nayo tuongoza katika kweli yote.
Abraham,
Mungu mweza yote, Mungu wa mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, na wewe umegeuka kuwa Mungu wetu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
nicht mehr der Fremde, der weit entfernt
Hauko tena mgeni ambaye aliyekuwa mbali, lakini umegeuka kuwa yule aliyekuja kwetu, Mungu wa kweli.
kam zu uns, damit
Bwana mwaminifu, ulikuja kwetu ili na sisi tuweze kuja kwako.
wir bitten dich gemeinsam,
Tunakuomba sote pamoja
Versammlung unter die Deckung deines Blutes,
uweze kushika makusanyiko haya chini ya kifuniko cha damu yako.
Schuld, alle Übertretung, wasche uns
Bwana mwaminifu, samehe makosa yote na dhambi zote, na utooshe tuwe safi kuliko theluji ambayo imeanguka hapo hapo toka mbinguni.
gefallene um deines
Ni neema gani kwa sababu ya neno la jina lako Bwana.
das zukommen lässt,
Tunakuomba uweze kupatia kila mtu yale ambayo anahitaji leo
sei es
na yale ambayo anayokuomba, iwe ndani ya nafsi, ndani ya roho au ndani ya mwili.
in ihrem Herr, aus diesem Gottesdienst eine
Bwana, fanya makusanyiko haya ya kiungu igeuke kuwa makusanyiko kama yale uliyokuwa nayo wakati ulipokuwa ukitembea hapa duniani.
als dich im Glauben berühren,
Fanya hivyo ili watu waweze kukugusa ndani ya imani, waweze kuja kwako, waweze kufanya mazoezi mapya ya nguvu ambayo inayotoka kwako.
von dir aus. Rette die heile die
Okoa waliopotea, ponya wagonjwa
befreie alle, die vom Feind überwältigt.
na ufungue wote walio chini ya mamlaka ya shetani.
Geist in unserer Mitte walten,
Roho wako atawale katikati yetu
deinem Recht,
na uje upokee yale yanayokupendeza, o Mungu mweza yote.
und heilige diese Stunde.
Bariki na utakase saa hii,
Salbe die Lippen, die da reden,
utakase na upakaye midomo,
Ohren und Herzen, die da hören,
utakase na upakaye masikio ambayo yanayosikia na pia mioyo.
göttliches Verständnis für dein
Utupatie kuelewa kwa kiungu ya neno lako.
Preis von uns allen.
O Bwana, pokea sifa ya kila mmoja wetu, kwa maana wewe ndiye unayestahili kupokea utukufu na heshima,
Ruhm und Anbetung. Du bist Realität.
heshima na mabudu.
Du bist jetzt in unserer Mitte.
Wewe ni uhakika, uko karibu yetu na sasa uko katikati yetu. Haleluya! Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo, na tunakuomba ili nguvu zako, nguvu ndiyo
Von dir aus, durch dein Wort, durch dein Blut und durch deinen Geist.
ziweze kutoka kwako kupitia neno lako na damu yako na roho wako. Utukufu, heshima na sifa ziwe kwa jina lako la utukufu. Amina.
Jetzt, ehe wir in eine kurze Wortbetrachtung übergehen, möchte ich
Na sasa mbele tuweze kuingia katika kuchunguza neno kwa mafupi, ningeliweza kuomba ndugu Rusi aweze kukaribia. Kuja, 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 ndiyo ndugu Rusi. Ndugu Rusi anakamata neno. Ninashukuru Mungu kwa maana niweza kuona wote hapa na nasalimu wote. Haikuwa vyepesi kuweza kusalimu kwa mkono wote, lakini katika moyo tunaungwa pamoja na tunatumikia Mungu. Ndiyo wakati wote tunapokuwa hapa duniani. Ndugu na dada wapendwa, Tuko kwa mwisho wa wakati na adui halale, lakini anakuwa macho naye na anataka ili aweze kutupa taifa la Mungu katika maangamizi.
Am Schlafen, sondern auch das Volk Gottes zum Ruin bringen, aber wir dürfen sagen,
Lakini tunaweza kusema pamoja na mwimba Zaburi kama vile katika Zaburi 123 mstari wa kwanza,
in den Himmel.
nitanyanyua macho yangu kwako, e mwenye kukaa mbinguni. Amina. Ni kitu fulani cha ajabu,
Glauben oder wissen, dass es geschrieben steht,
ni kwamba hatuamini tu hiyo, lakini ya kwamba hatuamini, hatujue kwamba tunaandikwa, lakini tunapaswa kunyanyua macho yetu kwa yule ambaye aliye mbinguni.
das ist doch die Sache.
Ndiyo, hiyo ndiyo kitu wapendwa.
Er mag vielleicht wüten, er mag vielleicht toben und mag
Adui anaweza kuwa katika kasirani, anaweza kushambulia
als Gläubige und wiedergeborene Kinder Gottes
au kutufanya kama vile wajanja, lakini sasa kama vile kama wana wa Mungu waamini na waliozaliwa upya, tunajua kwamba tunatumikia Mungu, tunajua hivyo.
vielleicht,
Na kosa tuliweza kusema mambo iliyo tofauti kuliko yale ambayo Bwana, na kosa waliweza kusema mambo tofauti pia kwa taifa la Mungu.
aber was wir in unseren Herzen
Lakini iwe yoyote ambayo watu wanasema, lakini hiyo lazima ni kwamba tuweze kuwa na uhakika ndani ya mioyo yetu ya kwamba tunaungwa kwake, tunafungwa kwake, na yale ambayo watu wanawaza kuhusu sisi
wiedergeboren sind und echte Kinder Gottes, dann hören wir nicht auf das Trugspiel des Feindes, der uns trennen möchte und in den Abgrund bringen.
haipashi kutusumbua. Na nimepasha kusema kwamba kama tumezaliwa upya na kama tumegeuka kuwa wana wa Mungu kweli kweli, hatutasikia michezo ya adui ambaye anayetaka kututenga na kutuingiza katika uharibifu, lakini anataka siku zote kutuongoza na kututenganisha na upendo wa Mungu na kututenga na hii umoja pamoja na watakatifu. Lakini hapa katika hapa mstari wa kwanza, nitanyanyua macho yangu kwako, e Mungu mwenye kukaa mbinguni.
Auch wir auf das Trugspiel des Feindes
Na sisi pia wapendwa ndugu na dada, katika hali yote na katika maneno yote tunapashwa kujiona ya kwamba tusiweze kusikia mitego ya shetani ya adui, lakini tuweze kusikia Mungu, macho yetu iweze kuangalia yeye Mungu aliye mbinguni. Anajua mioyo yetu, anajua macho yetu, anajua, anaona yote.
ihres Herrn, Augen der Magd auf ihren Gebieter Hand.
Na tunapenda na tunaweza kumpenda kama vile andikwa hapa katika Zaburi 123 mstari wa pili. Tazama macho ya watumishi yanaangalia kwa mkono wa bwana yao, kama macho ya kijakazi kwa mkono ya bibi yake. Ndiyo, na sisi pia tuweze kunyanyua macho yetu kwake Bwana, wapendwa.
Weil wir wissen, an wem wir
Na kama hatuwezi kufanya hivyo, hatuwezi kukamata na kukamata muda mrefu hapa, lakini kwa sababu tunajua nani ambaye tunaweza kushikamana naye, kwa maana tunajua nani ambaye tunaweza kuvumilia, ya kwamba tunaweza kunyanyua macho yetu na tupatia nguvu mpya na uzima mpya. Na hivyo ndivyo tunaweza kutembea kwa furaha kubwa kwenye njia yetu na kutuweza kutumikia Mungu japokuwa mashambulizi na magomvi. Tumesha kusikia yote hapa karibu yatakuwa na mwisho wake, lakini tunapaswa kupita hapo wapendwa. Inaomba kupigana mpaka mwisho, kwa maana tunajua ya kwamba sio mwisho, sio mwanzo utakaovika taji, lakini ni mwisho ndio utakaovikwa taji.
bis ans Ende.
Na acha basi Mungu atupatie neema tuweze kuvumilia mpaka mwisho, tuweze kutoka katika imani tukiona tuliyoamini. Wapendwa, tunakumbuka siku zote katika maombi na pia hata hapa Krefeld, na mimi pia mnahitaji uweze kutukumbuka pia katika maombi, ili tuweze kuungana sisi wote katika upendo wa Mungu na tuweze kuungana sisi kwa sisi na pamoja na yeye. Mungu awabariki. Hiyo ndio ombi langu. Amina.
An das Lied Nummer 4 erinnert. Wir werden es nicht singen.
Hiyo imenikumbusha nyimbo namba 4.
Zum Himmel schauen,
Hatutaweza kuiimba lakini naweza kuisoma.
wo man dich
Nyimbo nasema, ninanyanyua macho yangu mbinguni mahali wanakusifu,
im da wird in mir die Sehnsucht kund, Herr, stelle mich
na hapo ndani mwangu mnaonekana hitaji, Bwana niweke juu ya mahali pa juu. Amina.
still mein Herz und bete an,
Kipande cha tatu cha nyimbo inasema ya kwamba uwe kimya, e nafsi yangu, na uabudu.
auf
Kazi imekwisha kutimilika kwa ajili yako
im neuen Bund,
hapo Golgota, ndani ya Agano Jipya
auf höheren Grund.
uliwekwa juu ya mahali iliyo juu sana.
Jetzt
O Mungu, ona jinsi sasa nabarikiwa sasa,
Himmelreich versetzt.
ninachukuliwa katika ufalme wa mbingu.
Und seh,
Ndiyo, Roho na nafsi viko katika afya.
Mich auf höheren Grund.
Uliniweka juu ya msingi iliyo ya juu sana.
Welch eine Zuversicht, welch eine Gewissheit,
Ni ujasiri gani? Ni uhakika gani?
war zu wissen,
Naona gisi ni ajabu kujua
geschehen
ya kwamba imekwisha kufanyika, ilitimia na Mungu aliifanya.
ist vollbracht.
Kazi imetimilika.
Vierte Strophe.
Nasoma tena hii kipande cha 4 cha nyimbo ya kwamba tangu nilipoingia katika mahali patakatifu hapo, kila siku inageuka kuwa njia yangu kwenda mbinguni.
Tum betrat stets jetzt
Mbele miguu yangu ilikuwa ikichoka sana na kupengama, lakini sasa natembea katika mahali pa kwenda juu sana.
und
Amina.
hier
Siku moja mwisho wa safari yangu mbingu itafunguliwa kwa ajili yangu, na hapo sasa nitaona ndani ya utukufu, na hapo nitakuona katika utukufu
dann schaut nicht nur, das predigen wir nicht nur,
katika mahali pa juu pa mbingu.
göttliche Tat.
Hatuimbe tu hiyo, lakini hiyo ni uhakika wa kiungu.
Und mögen, wie ein Liederdichter singt, manchmal gar krumm und verwirrt.
Na hata kama njia, kama vile mwimba nyimbo anaimba ya kwamba hata kama njia inaweza kuwa ya kuchokesha na ya majiwe yaliyokuwa juu yake, lakini Mungu ana njia yake pamoja na sisi sote ndani ya yote.
Kind Gottes befindet
Anaweza kuweka juu yale iliyo chini, anaweza kutengeneza yale iliyopengama, lakini kila mwana wa Mungu anakuwa kwenye njia ambayo Mungu anamuongoza katika utukufu.
zweifle nie an Gottes
Usiregee katika wakati wa giza, usishakie hata mara moja juu ya neno la Mungu.
in
Yale aliyotamka yatatimilika.
Glaube, Glaube,
We amini, amini, amini leo.
was Menschen oder der Feind durch Menschen
Yale adui anayosema kupitia wanadamu ni uongo, lakini yale ambayo Mungu aliyosema ndani ya neno lake inadumu milele na milele.
bleibt ewig wahr. Ist unser Glaube verankert.
Na katika hiyo ndiyo imani yetu imeingizwa.
Wir strengen uns nicht an, um glauben zu müssen.
Hatufanye bidii kwa kuamini, lakini karama ya Mungu,
Abraham, der
kama vile kwa Abrahamu aliyepokea ahadi,
und mit der Verheißung
na pamoja na ahadi alipokea imani iliyo ya lazima ili ahadi itimilike. Amina.
dass
Tumesikia ya kwamba tumegeuka kuwa uzao wa Abrahamu kupitia Kristo
Abrahams geworden, der göttlichen Verheißung,
kwa sababu ya ahadi ya kiungu, na ndiyo maana tunaamini neno la ahadi kwa ajili ya wakati huu.
glauben wir, der Verheißung, darin besteht der große Unterschied.
Ni hapo ndipo kunakuwa tofauti kubwa.
Ich wollte nicht Bezug darauf nehmen, aber heute
Ni kutaka kuweza kushilinganisha na hiyo, lakini leo kuna watu ambao wanaojua mengi.
erstaunt, Brüder,
Nilishangazwa ndiyo, kwa maana kulikuwa wandugu,
wenn man sie und die Heilige Schrift
wakati unapoangalia
müsste man meinen,
na kama haujui maandiko matakatifu unaweza kuwaza
auf Erden können den anderen die Telefonnummer sagen und
ya kwamba hakujawahi kuwa watu waliobarikiwa kuliko wao hapa duniani.
ob Gott
Wanaweza kutoa manamba za simu na yote iliyo pamoja na hiyo, kama iko kama vile Mungu alishaweza kufunulia kitu fulani, na ijapokuwa watu hao hawajui yale ambayo Mungu aliyoahidi, hawajui yale yanayoandikwa katika maandiko matakatifu, lakini
was in der Schrift steht, wer 1000 Dollar geben muss und wer 10.000 zu geben und so weiter.
wanajua nani anapaswa kutoa dola 10,000, nani anapaswa kutoa dola 1,000.
Ein Vorrecht haben, an dem
Lakini ni heri gani ya kuweza kuwa na neno ambayo tunaweza kupima yote ndani.
lebe es
Nasema tena, nasema tena,
ist eine Gnade Gottes,
na nakazia juu ya mambo hayo.
im Augenblick vielleicht noch nicht können,
Ni neema ya Mungu na kose hatujaweza kuipima sasa kwa wakati huu.
schändlichen Heimlichtuerei
Ni neema kuweza kulindwa kutoka hizi mauongo zote, kutoka hii ujanja yote na uzalimu,
war geblieben, denn der größte geschieht im Reiche Gottes.
kwa maana Uongo iliyo kubwa na uzalimu ulio kubwa sana inafanyika katika ufalme wa Mungu.
Wie im Reiche Gottes.
Hakuna mahali ambapo uongo inatengenezwa na kupoteza watu kama vile ufalme wa Mungu, kama vile inafanyika katika ufalme wa Mungu. Lakini Bwana ashukuriwe kwa sababu ya kweli ya neno lake ambayo nasi tunaweza kushikwa ndani
Geht heute
na ambayo siku zote tunaweza kushikwa ndani. Leo sasa inahusu kuweza kuruhusu Mungu ili aweze kufika kwa yale inayompendeza pamoja na sisi na kumruhusu
zu seinem Recht kann. Er will nichts Eigenes in
na turuhusu neno lake liweze kutimilika,
haben, wie wir es eben mit dem Psalmisten mitgelesen haben.
ili tusiweze kufanya kitu chetu binafsi katika ufalme wake, kama vile tumekwisha kusoma katika hii Zaburi ya kwamba tunanyanyua macho yetu kwa Mungu kama vile macho ya mjakazi inaangalia mama yake au binti yake, bibi yake.
Wir schauen auf, möchten
Nasi tunataka macho yetu iweze kuangalia yeye Bwana na aweze kutukutana katika mapenzi yake. Haihusu kuweza kujifanyia jina, lakini inahusu kuweza kutukuza na kuheshimisha jina la Bwana.
Menschen, die die verschiedensten Offenbarungen haben, damit konfrontiert werden, dass sie sich taufen
Na hasa wakati watu walio na maufunuo tofauti wanapokutanana na maneno ya kuambia kwamba wanapaswa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, na wakati wanapokuwa wakiwa na vinywa pale wakisema, wanaposikia mambo hayo wanakuwa tofauti na yale ambayo waliokuwa ndani.
so sehr im diesen Menschen, die vorher
Lakini hapo hapo unajua ni kitu gani kinatokea katika watu hao ambao waliokuwa na furaha mbele, wanaosoma, wanaokuwa uhuru, walio wa kiroho sana, wanaobarikiwa sana, lakini wakati unapowaambia katika jina la Bwana, wabatizwa katika jina la Bwana, hapo hapo anga ingine na tabia ingine inaonekana juu yao, na hapo hautatambua watu hao, hawezi tena kujiunga pamoja na jina la Bwana.
identifizieren, um Macht,
Wanataka tu kuweza kulitumikisha na kuweza kuonyesha nguvu, lakini kuweza kujiunga nalo, kujipanga kwa upande wa Mungu,
aber sich mit identifizieren, auf die Seite Gottes zu würde bedeuten, Ruf, Rang und Namen.
hiyo inaonyesha kwamba wanapoteza heshima yao, wanapoteza jina zao. Inamaanisha kwamba hiyo pesa zao hazitakuwa nyingi tena, na hizo programu zao kubwa hazitaweza kutembea vizuri. Lakini tangu mwanzo tulisikia ya kwamba Mungu alituma mtu ambaye hakukuwa pale kuweza kuonyesha programu kubwa, lakini alikuwa sehemu
Einen Mann der nicht aufzog, diese Endzeit war und wir als
ambaye aliyekuwa sehemu ya ujao ya kiungu katika wakati huu. Na sisi kama vile kanisa la Mungu aliye hai tuna hitaji moja, tuna matarajio moja, ni kuweza kuingizwa katika programu hiyo ya Mungu.
eine
Yale ambayo watu wanafanya siku moja inapaswa kuwa na mwisho wake,
wird dann nicht mehr auf sich warten lassen.
kama sivyo kupata haya itakuwa kubwa.
Einige Bibelstellen betrachten,
Tunataka tuweze kuchunguza kwa mafupi andiko fulani za Biblia ili tuweze kutambua namna gani Mungu anavyotuona
Gott uns sieht, unserem göttlichen Stand.
na yale ambayo tuliyo kweli kweli katika hali yetu ya kiungu.
Kapitel
Waefeso sura 1
17,
kwanza kwa mstari wa 17.
der Gott unseres Herrn Jesus,
Hapa kunaandikwa,
der Vater der Herrn,
ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
und der
na ya ufunuo
durch die Erkenntnis seiner
katika kumjua yeye.
und euren Herzen
Mstari wa 18,
Augen, damit
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
die Hoffnung ihr infolge seiner,
ili
wie groß der Reichtum seines herrlichen
mujue tumaini la kuita kwake na wingi wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu,
Heiligen ist, sich an uns, den
na ukubwa wa kupita uwezo wake kwetu tunaoamini,
mit gewaltiger Macht
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu wa uwezo wake
an Christus erwiesen hat.
aliyo katika Kristo wakati alipomfufua toka wafu
und ihn
na kumkalisha kwa mkono wake wa kuume katika pahali pa mbingu.
erhaben
Katika pahali pa mbingu. Mstari wa 21. Juu sana kuliko utawala wote na mamlaka na nguvu na usultani
Namen,
na kila jina linalotajwa,
in dieser auch in der zukünftigen
si katika ulimwengu huu tu, lakini vile vile katika ule unaokuja.
zu Füßen gelegt und hat ihn zum alles überragenden Haupt
Na ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
Gemeinde gemacht, der alles erfüllt.
kwa kanisa
Welch ein wunderbares
lililo mwili wake, utimilifu wake, anayetimiza yote katika vyote. Amina. Ni neno gani hapa leo? Mungu anataka atupatie funzo iliyo wazi,
und auf die Umstände
ili tusishangalie sisi wenyewe na tusiangalie pia majira,
wir unsere Blicke zum Himmel
lakini tuweze kunyanyua macho yetu mbinguni.
Schaue ich empor,
Nitanyanyua macho yangu mbinguni, mahali wanakusifu
wenn wir auf uns
ndani ya moyo. Kama tunashangalia sisi wenyewe au kuangalia wengine, kama tunaangalia majira, na hapo tutapoteza kuona yaliyo ya maana, na tutatereza tukitoka katika imani tukiingia katika kutokuamini,
wir den Blick in den und plötzlich schwindet
na tutaweza kutoka pale ya kutoa vitendo vya shukurani, tutaweza kuingia katika manunguniko, na hapo tutapoteza salama na furaha, na yote iliyo sehemu ya hiyo yatapotea. Wakati niliposoma neno hili asubuhi hii, niliguswa sana kwa mara ya kwanza kwa namna Mungu
die Macht Christus erwiesen hat,
anataka ili atuonyeshe hapa chini nguvu ambazo alizoonyesha ndani ya Kristo, na sio tu wakati tutakapobadilishwa na kunyakuliwa, lakini
schon hier erweist, wenn wir hinaufgenommen, schon jetzt.
sasa anataka atuonyeshe nguvu hizo.
Und
Nataka kusoma tena mstari wa 19 na mstari wa 20.
überschwänglich seine Kraft,
Na ukubwa wa kupita wa uwezo wake kwetu tunaoamini,
nämlich die mit gewaltiger Macht,
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu wa uwezo wake
er an Christus erwiesen hat,
aliyotenda katika Kristo wakati alipomfufua toka wafu.
auferweckte.
Amina.
Dieselbe Kraft soll sich
Hiyo nguvu moja
den Gläubigen
inapaswa kuonekana ndani mwetu tunaoamini,
bei der Wiederkunft
na sio tu wakati wa kurudi kwa Bwana, lakini leo wakati wa utangazaji wa neno, leo
heute Schall des Wortes, Glaube aus der Predigt kommt,
wakati imani inapofanyika kupitia mahubiri na Roho wa Mungu anapoleta uzima juu ya neno na kulifanya kuwa la damani kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
werden lässt,
Leo Bwana anataka aonyeshe ndani mwetu hiyo nguvu moja kama ile aliyoonyesha wakati wa ufufuko wa Yesu Kristo toka wafu.
welche Macht war es? Die Macht über Satan, über Tod,
Ilikuwa ni nguvu gani? Ilikuwa ni nguvu juu ya shetani, ilikuwa ni nguvu juu ya kifo, ilikuwa ni nguvu juu ya kuzimu. Ndiyo, ilikuwa ni nguvu juu ya yote.
Toten auferweckt,
Wakati Yesu Kristo alipofufuka toka wafu siku ya tatu, ilikuwa ni alama iliyo hai, ilikuwa ni ushuhuda ulio hai ya kwamba kifo, kwamba kuzimu na shetani walikuwa wamekwisha kushindwa.
die Hölle
Haleluya, amina.
war nicht nur geschrieben,
Haikukuwa tu imeandikwa,
zurückgekommen. Er war die Realität des
alikuja, ilikuwa ni uhakika
geweissagt und
ya yale ambayo manabii walikuwa wametabiri na kuandika.
Psalm ausgerufen,
Daudi alikuwa amekwisha kuyatamka ndani ya Zaburi 16 mstari wa 10
geben, dass die Verwesung sehe, noch das
ya kwamba sitaruhusu mwili wake uone uharibifu na nafsi yake ibaki katika kuzimu.
in der Hölle bleiben. Geschah dass er die Macht
Ndiyo, siku ya tatu alitoka kuwa mshindi na mwenye nguvu kupitia nguvu za Mungu.
hervor Sieger und höret dieselbe Kraft,
Na msikie, hiyo nguvu moja ilionekana ndani ya Yesu Kristo.
soll
Hiyo nguvu moja ilionekana ndani ya Yesu Kristo inapaswa kuonekana ndani mwako na ndani mwangu.
er das Haupt und wir die Glieder, er der
Yeye aliye kichwa na sisi viungo, yeye bwana harusi na sisi bibi harusi, yeye mkombozi na sisi waliokombolewa.
wir Stunde unseres Todes, nein,
Na sio tu kwa saha ya kufa kwetu, hapana,
seines Todes geschah es, dass wir
lakini kwa saha ya kufa kwake nasi tulikombolewa. Amina.
Kreuz
Juu ya msalaba
die Macht Satans entwaffnet und an den Pranger gestellt
alisulubisha na akamaliza nguvu zote za shetani na kuzishinda. Alishuka mahali pa chini pa udongo
hat im Tode
na akatoa nguvu za kifo.
dem Johannes
Na kisha baadaye alisema kwa Yohana katika kisanga cha Patmo ya kwamba nilikufa, nilikuwa nimekufa, na tazama ninaishi milele na milele, na ninashika funguo za kifo na za kuzimu.
alle
Ufunuo 1:18. Naye angeliweza kusema nimepewa uwezo wote mbinguni na duniani.
Erden
Mathayo 28:18. Wapendwa, tusingoje ili hayo yafanyike
Stunde geschieht,
siku ya unyakuo.
geschehen, was zu dem zu geschehen hat.
Huko yatafanyika
Heute
yale ambayo yangepaswa kufanyika yatafanyika huko, lakini leo katika siku hii, katika mahali hapa, Bwana anataka ili atuonyeshe wewe na mimi ya kwamba yale yaliyofanyika hapo Golgotha,
und das, was mit der Auferstehung geschah, in deinem und in meinem Leben
yale yaliyofanyika kwa ajili ya ukombozi yanapashwa, yanaweza kujifunua na kuonekana ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu.
offenbar werden muss.
Kwa maana nasi tulisulubishwa pamoja na Kristo, tulizikwa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye.
Die Heilige und hier
Na ni hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyotufundisha.
der Gemeinde teilen können, durch den Geist Gottes geleitet,
Na hapa mtume aliweza kuyaonyesha na kuileta kwa kanisa akiongozwa na Roho wa Mungu. Nasoma tena Waefeso 1:18.
an uns, den Gläubigen, erweist. Wenn wir gläubig
Mstari wa 19, na ukubwa wa kupita uwezo wake kwetu tunaoamini. Amina.
oder der
Hiyo ligeuka kuwa uhakika. Nikisema sasa, haiko tu imani kwa ajili yetu sisi wenyewe au kutokuamini,
der uns
lakini ni nguvu za imani ndani ya Mungu ambaye aliyetupatanisha kwake yeye mwenyewe ndani ya Yesu Kristo,
Brief zerrissen,
aliyepasua barua ya kutustaki, aliyetoa kibambazi cha kutenganisha, aliyevuya damu ya mwisho, toni ya mwisho ya damu yake, na alifanya yote kwa ajili yetu ukombozi wa milele, nasi tunaweza kuja kwake ndani ya imani. Anudia tena mstari wa 19 ya Efeso 1,
uns
na ukubwa wa kupita wa uwezo wake kwetu tunaoamini.
oder
Inaandikwa tu hapa au hayo yanapaswa kugeuka kuwa uhakika?
wahr wird,
Wangapi wanaweza kupenda hiyo igeuka kuwa uhakika? Ni ili yale ambayo iliyoandikwa igeuka kuwa ukweli na uhakika wa kiungu. Amina.
soll doch nicht Theorie im luftleeren Raum verklingen,
Mahubiri haipashwi tu kuwa maneno iliyo katika anga au katika bure, lakini inapashwa kupenya ndani ya mioyo yetu kama neno la Mungu, ili tuweze kutambua yale ambayo Mungu aliyofanya ndani yetu na anayotaka kufanya ndani mwetu. Arudi tena mstari wa 19. Na ukubwa wa kupita wa uwezo wake kwetu tunaoamini. Inanijia kwa roho ya
Leben. Irdisch haben wir alle einen schönen Lebensstandard.
kwamba tunaishi chini ya uwezo wetu.
War dafür,
Hapa duniani tuko watu ambao wasio na uwezo, lakini nahusu hiyo. Lakini wakati napohusu mambo ya kiroho,
unter dem göttlichen Niveau
inaonekana ya kwamba tunaishi chini ya uwezo yetu, tunaishi chini ya uwezo wa kiungu. Naye anataka atuweke juu ya mahali pa juu sana, ili atupatie uhakika wa imani na kuweka ndani ya mioyo yetu
dass er bereitet hat,
kukubalishwa ambayo aliyoweza
auf uns wartet,
ya kwamba alitayarisha yote kwa ajili yetu, na sasa inaomba sasa kwetu tuweze kuipokea. Andrea tena mstari wa 19,
den Gläubigen erweist,
na ukubwa wa kupita wa uwezo wake kwetu tunaoamini kwa kadiri ya utendaji wa nguvu wa uwezo wake, mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo
auferweckte.
wakati alipomfufua kutoka wafu.
Nicht so leicht vor. Der Tod, der Teufel
Msiwaze ya kwamba kitu ilikuwa chepesi.
vorgestellt. Aber
Kifo na shetani vilikuwa pale na yote ilikuwa akipiganisha, lakini hapa kulikuwa mmoja aliyekuwa na mamlaka juu ya kifo. Kulikuwa mmoja ambaye aliyekuja katika mwili, lakini aliyekuwa Mungu ndani ya roho.
Stachel des Todes herausgezogen,
Alitoa sumu ya kifo, na hiyo nguvu ya Mungu ambayo iliyoonekana katika
Gottes, geworden ist,
wakati wa ukombozi,
Kreuzigung,
ndiyo wakati iliyoonekana wakati wa ukombozi na pia kusulubishwa,
Stehung und alles,
kushuka iliyoonekana
die Kraft Gottes,
wakati wa kushuka huko mahali pa chini sana, na ufufuko yote iliyoambatanishwa nayo, nguvu za Mungu zilizoonekana ndani ya Yesu Kristo inapasha sasa kuonekana ndani ya wale wote ambao walio wake.
Jesus geworden ist, welch eine Gnade,
Ni neema gani? Ni heri gani?
ein göttliches Angebot. Und wenn
Ni kipaji gani cha kiungu?
begreifen, dass wir gemeint sind,
Na kama tunaweza kuelewa leo ya kwamba inahusu sisi, inahusu wewe, inahusu mimi, na kwamba Mungu
es meint, er es hier sagt,
anayawaza kama vile anavyosema hapa.
und sagen, Herr,
Na hapo sasa tutaweza kuwazia kuhusu sisi wenyewe
nehmen wir zum
na kuweza kukumbuka yale yaliyofanyika Golgotha,
deine Auferstehung, alles ist uns kostbar.
na tunaweza kuyatambua na kuyaamua na kuyaamini.
In unserem Leben das offenbaren
Ufufuko wako ni wa damani, ufufuko wako ni wa damani. Na sasa onyesha ndani ya maisha yetu yale yaliyofanyika hapo kupitia nguvu za Mungu.
Dem Augen
Na hapo sasa mtaona hapo
wir nicht, Gott anderen sagte, wir begreifen
hatutaweza tu kusoma yale ambayo Mungu aliyoambia wengine, lakini tutaelewa ya kwamba anaisema leo kwako na kwangu.
an die Epheser
Leo Paulo haandiki wa Efeso, haandiki wa Galatia au wa Korinto. Leo Roho wa Mungu anashika neno, anashika neno lililoandikwa na kulifanya kuwa hai, analifanya kuwa hai kwa ajili ya kanisa, na
den Geistes kommen
analeta hiyo uvuvio moya ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuonyesha.
Gläubigen geschehen,
Tazama yaliyofanyika kwa ajili ya waamini, na sio tu kwa mwanzo, lakini sasa kwa mwisho.
sondern auch jetzt die gewaltige
Ndiyo nguvu
die er an Christus erwiesen hat,
ambazo Mungu alizoonyesha ndani ya Kristo wakati alipomfufua toka wafu.
mag es da der Hölle und dem Teufel zumute gewesen sein.
Namna gani kuzimu na shetani walitenda kwa wakati huo?
Gott
Ndiyo, nguvu zote za adui zilikuwa zimepotea, kwa maana Mungu alifunua nguvu zake, alitamka neno la mamlaka, kwa sababu ya damu iliyomwangika kwenye msalaba wa Golgota, wa Kalvari Golgota.
Dein Stachel
Na Paulo angeliweza kusema kwa sauti kubwa katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari 15 na 5,
durch Jesus Christus, unseren Herrn. Es gab eine
E mauti, kushinda kwako ni wapi? Mstari 57.
ist der lebendige Beweis
Haleluya! Kuna ushindi. Yesu Kristo ndiye nguvu na alama ya kuonekana kwa ajili ya kifo,
auferstanden und wir sind mit ihm
na yeye alifufuka nasi tulifufuka pamoja naye kwa neema, kwa ajili ya uzima mpya. Na sasa
Kraft Gottes, die an
nguvu hizo moja za Mungu zilizoonekana ndani yake yeye kama vile mkombozi wetu, hiyo nguvu moja inapaswa kuonekana ndani ya waliokombolewa. Haleluya! Kama leo
Gegenwart Gottes
mbele ya Mungu tunaamini
und sagen, Herr,
kwa namna moja na tunasema Bwana, umetuzungumzia,
dass du dieselbe Macht
na tunaamini ya kwamba utaonyesha hizo nguvu moja zilizoonekana ndani ya Yesu Kristo ndani mwako,
offenbar werden lässest, so wird es geschehen müssen.
na hapo sasa nayo yataonekana.
Und Teufel sind besiegt. Hölle,
Kifo na shetani vilishindwa,
und deshalb können
kuzimu ilishindwa, na ndiyo maana tunaweza kuingia kwa furaha mbele ya uso wa Mungu.
22
Ndani ya mstari wa 22
hat
wa Efeso 1 mstari wa 22, na ameweka vitu vyote chini ya miguu yake,
überragenden Haupt
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa kanisa lililo mwili wake, utimilifu wake, anayetimiza vyote katika vyote. Yeye kichwa, nasi viungo; yeye nuru, nasi mwanga; yeye Bwana, nasi wandugu.
und wir sind sein.
Iko ndani mwetu, nasi ndani mwake. Yeye kichwa alikomboa viungo vyote ambavyo vilivyo sehemu ya mwili.
Um seinen
Alishinda ili akamate nafasi yake ya kichwa ndani ya kanisa.
in der Gemeinde
Amina.
bereits sagten,
Na kama vile tuliweza kuisema mara nyingi, ndani ya mwili wa Bwana
sind lebendige, durchdrungen von dem gleichen
kuna viungo vilivyo hai vinavyoshikwa na kuchukuliwa na hiyo uzima mmoja ya neno, neno la neno lake, roho wa roho wake, nasi tumegeuka kuwa uzao wa kiungu. Haleluya! Ndiyo, hapa duniani tungali na mwili
getragen werden mag, aber die
ambayo inaweza kuchukuliwa hata katika mavumbi, lakini ndani ya maandiko matakatifu inashuhudia ya
in Gefäßen tragen, nicht das Gefäß,
kwamba tunachukua hiyo utajiri kubwa ya damani katika vyombo vya udongo. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 7, na si vyombo ambavyo tunapaswa kuchukua bila hata faida fulani au thamani fulani, lakini yale iliyo ndani ya vyombo, na Mungu anataka atufanye vyombo vya utukufu wake, kama vile mwimba nyimbo anaimba ya kwamba Mwalimu mtakatifu, sisi ni vyombo vinavyojaa utukufu wako na nguvu zako. Lakini siku moja
diesem Gefäß war,
chombo kilicho cha damani kinaweza kuzikwa na kuwekwa katika udongo, lakini chombo kinachojaa utukufu wake hatiwezi kuingia ndani ya udongo. Na yale iliyo ya kiungu sasa inakuwa imerudia ndani, inapaswa kurudia kwa Mungu. Mara ngapi tuliweza kuangalia vyombo tukiwaza, ona jinsi vyombo hivi ni vinyonge, na ijapokuwa tuliweza kusahau iliyo ya lazima ya kwamba sio
das ist gar sondern darauf
hali ya chombo, sio hali ya chombo ndiyo linakuwa ya lazima, lakini yale yaliyo ndani. Iwe hali ya chombo, lakini yale yaliyo ndani mwake. Sasa ina faida gani kuwa na chombo cha dhahabu Au chombo kilicho cha muhimu au cha mzuri ambacho hakina kitu fulani cha kiungu ndani mwake, kitu fulani kinachokuwa kama vile Paulo anasema yale ambayo isiyokuwa kitu kwa wanadamu Mungu alichagua ili aweze kufanya bure yale iliyokuwa kitu fulani kwa ajili ya watu, ili kusiwe mtu anayeweza kujisifu mbele ya Mungu.
Nichts war vor den Das hat Gott erwählt. Gewesen,
Hiyo ni wazo ya Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 26 mpaka 29.
Gefäße aus
Vyombo vya udongo, vyombo vya udongo, vyombo vya chuma, vya damani, lakini vyombo vya udongo hiyo haina faida, lakini hiyo ya lazima na yale ndani mwake.
der
Haleluya! Iliyo ya lazima ni yale ambayo Mungu aliyoweka ndani ya hiyo vyombo vya udongo, nasi tunashukuru kwa ajili ya hiyo kwa moyo wote. Haleluya.
Ihn zum
Mstari wa 22 ya Waefeso
Haupt gemacht, Gemeinde.
1, akamweka awe kichwa cha vitu vyote kwa kanisa.
Die Gemeinde. Er möchte seinen Platz als Haupt in
Kitu fulani kwa ajili ya kanisa, anataka akamate nafasi yake kama vile kichwa cha kanisa. Na kanisa kama vile inavyoandikwa hapa, kanisa ni mwili wake,
die Fülle, der alles in allen erfüllt. Lasst uns
utimilifu wake, anayejaza vitu vyote katika yote.
Kapitel 3
Waefeso 1. Sasa tusome hapa katika Waefeso sura 3.
des
Waefeso sura 3 kwanza kwa mstari wa 14.
vor dem
Kwa sababu ya maneno haya
in jede Vaterschaft, die es
ninapiga magoti yangu mbele ya Baba, katika yeye yote yaliyo mbinguni yanapata mwanzo wake.
ihren Namen
Mstari wa 16, awape ninyi
durch seinen Geist am inwendigen
kwa kadiri ya utajiri wa utakatifu wake kuwapa nguvu za uwezo kwa njia ya Roho yake katika mtu wa ndani.
damit in eurem
Mstari wa 17, hata Kristo akae ndani ya mioyo yenu kwa imani, mukiwa na shina na misingi katika mapendo. Mstari wa 18, ili mupate kufahamu pamoja
und Länge
na watakatifu wote upana wa urefu na urefu, upana na urefu na urefu wa juu na urefu wa chini, na kujua mapendo
ihr schließlich
ya Kristo,
mit der
na kujua mapendo ya Kristo yanayopita ufahamu, mupate kutimizwa kwa utimilifu wote wa Mungu.
und ich weiß
Ni neno gani la ajabu!
und Nachmittag ganz besonders,
Na najua ya kwamba Mungu anataka atuonye sana sana leo,
dass wir begreifen, dass wir
ili tutambue ya kwamba inahusu sisi,
für uns bereitet sind,
ya kwamba mambo hayo yalitengenezwa kwa ajili yetu,
sondern für uns
na sio tu kwa ajili ya wengine, lakini kwa ajili ya yetu.
war, so muss er
Na kama vile Bwana alivyokuwa kwa mwanzo, anapaswa kuwa hivyo hivyo kwa mwisho, na hizo ahadi moja zingali pale kwa ajili yetu leo,
bleiben gelten heute für die Gläubigen,
kwa ajili ya maombi kwa waamini, ili wawe na nguvu za Roho Mtakatifu,
würden mit der Kraft des nur einmal getauft,
lakini sio tu kwamba waweze kubatizwa tu kwa Roho au kupakaliwa na Roho, lakini
ausgerüstet mit der Kraft aus der Höhe
waweze kuvikwa na nguvu za juu, ili
offenbar werden können,
huduma ziweze kuonekana ndani ya mwili wa Yesu Kristo
geholfen werden
na ziweze kutumika katika hali yote ya huzuni au ya tabu.
in
Kama Bwana anafanya kitu fulani leo katikati yetu,
Sicherheit durch sein Wort und durch sein
na ni kwa neno lake na Roho wake, na kisha kama inampendeza ili abariki moja au mwingine, ndugu mwingine,
Wohlgefällt kann, damit er im Glauben
ili anyoshe mikono ndani ya imani,
steht ja geschrieben und Gott
kwa maana ni hivyo ndivyo inavyoandikwa, na Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Leo
wir nicht von hier gehen, es sei, wir haben das empfangen, worum wir gebetet.
hataki tutoke hapa kama hatujapokea yale ambayo tumekwisha kuomba.
Wir können ihn
Mungu ni mwaminifu, Tunaweza kumtumainia na tumainia neno lake. Amina.
Im Johannesevangelium
Wakati tunaposoma Injili ya Yohana
im 3. Kapitel 34,
kwenye sura 3 kwenye mstari wa 34,
wird uns vor Augen geführt,
hapo tunaonyeshwa
voll das Wort Gottes ist.
mara ngapi neno la Mungu ni la damani,
Gott sendet, legen
na yote ambayo Mungu anayotuma
dem Worte Gottes.
inashuhudia neno la Mungu.
3,
Yohana sura 3
34.
mstari wa 34.
Denn der, den Gott gesandt hat,
Yohana 3 mstari wa 34.
Worte Gottes,
Kwa sababu yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu hatoi roho kwa kipimo.
Gott gesandt ist, spricht nicht von
Yeye aliyetumwa na Mungu hazungumzaki kwake mwenyewe au kwa ajili yake mwenyewe.
er bereitet keinen eigenen
Hana baragumu yake mwenyewe anayopiga ndani, hafatake njia yake mwenyewe, hana mpango wake mwenyewe. Anahitaji tu moja, ni kuweka watu katika ushirika na Mungu au mmoja pamoja na Mungu.
ausgegangen
Na neno ambalo lilotoka katika kiti
Predigt an uns ergeht,
na lililoweza kuambiwa kwetu kupitia mahubiri linapaswa kutuongoza kwenye kiti kupitia maombi yetu, ni kusema ya kwamba tunaamini yale ambayo tuliyosikia ndani ya mahubiri, na kwamba sasa tunaweza kushika Mungu kwa neno lake. Katika Injili ya Yohana kwenye sura 8, Bwana aliambia neno kwa kila mmoja wetu, kwanza kwa mstari wa 47. Yohana 8 mstari wa 47. Yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Neno hili linanitosha. Yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Yeye asiyekuwa wa Mungu anasikia kila aina ya mambo, na hapo sasa atapigwa pigwa na kuchukuliwa huku na huko mpaka aweze kupoteza
Gottes Wort hört, befestigt, denn so steht
msimamo wake. Lakini yeye anayesikia neno la Mungu atasimama imara, kwa maana ni hivyo ndivyo inavyoandikwa, ili tusimame imara
in Gott, in seinem Worte
yale itakayofanyika hivyo katika neema ya Mungu. Tusimame imara ndani ya Mungu kwa neema yake, tukiamini yale aliyosema.
Sind wir
Yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Yohana 8:47.
eine
Sisi ni wa Mungu leo, tumezaliwa na Mungu, tuna ushirika pamoja na Mungu, na sasa tutasikia neno la Mungu. Na leo
durch sein Wort sagen, dieselbe Macht, die an Jesus,
Bwana anatuambia kupitia neno lake
unserem Erlöser,
ya kwamba hizo nguvu moja iliyoonekana ndani ya Yesu Kristo mkombozi wetu, na hizo nguvu moja zinapashwa kuonekana ndani yetu tuliokombolewa.
lässt er uns
Leo anatuambia
Tod überwunden hat,
ya kwamba alishinda kifo, ya kwamba alishinda kuzimu,
Teufel ein für allemal
na pia alimaliza shida ya shetani mara moja tu.
Boden von Golgatha,
Nasi tuliwekwa juu ya udongo ya ushindi wa Golgota. Hapo Getsemani
noch ein Ringen,
ilikuwa ingali vita, lakini Golgota vita ikageuka kuwa ushindi wa Mungu kwa ajili ya wote ambao wangepashwa kuzaliwa na Mungu na ambao wangepashwa kuwa tayari ili waweze kusikia mahubiri ya msalaba.
Ringen zu einem vom Kreuz,
Mahubiri ya msalaba leo ingali tena nguvu ya kiungu kwa wale ambao wanaoliamini. Mahubiri ya msalaba sio akili, iko ndani yote.
alles mit das Leiden,
Muko mateso, muko kifo, muko kusulubishwa, kuzikwa, ufufuko.
Ablegung, die Auferstehung,
Mahubiri ya msalaba ni mahubiri ya ushindi, mahubiri ya ukombozi, mahubiri ya Mungu kwa wanadamu waliopotea, mahubiri ya wokovu, mahubiri ya upatanisho, mahubiri ya nguvu ambayo inayoambiwa kwetu sisi sote, sisi ambao tulio tayari ili tuweze kuamini Mungu
Sieges, Erlösung, Glauben zu hören, was er uns
na kusikia yale anayotaka kutuambia.
sendet, der redet
Yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu. Yohana 3:13-4. Ndiyo, hiyo ilikuwa ni moja ya shairi.
wer aus
Na shairi ya pili Yohana 8:14-7, yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Haleluya.
unser aller Herzen sein könnte, dass wir dem Herrn
Oh, kama tungeweza kuwa na amina ndani ya mioyo yetu sisi sote, ili tuweze kuambia Bwana ndiyo, amina, nami nimezaliwa na Mungu. Amina.
auf das, was
Sisikie tena yale ambayo watu wanasema, sisikie tena yale ambayo adui anasema kupitia wanadamu, lakini nasikia yale Mungu na naamini yale aliyosema, na hiyo nayo inaingizwa ndani.
durch die Menschen mit eingeschlossen Kreuze ausrief, es ist
Wakati aliposema hapo msalabani ya kwamba yote imekwisha, Yohana 19:13, na hiyo nayo iliingizwa ndani ikisema kwamba nilikukomboa, nilikuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
und weil das
Isaya 43 mstari wa kwanza. Sasa nauliza hasa, Mungu alisahau nini? Kuna kitu alichoacha pembeni? Yote iliingizwa ndani.
wir haben ein volles Evangelium, volles Heil,
Tuna injili ya ujao, wokovu ya ujao, upatanisho ya ujao, msamaha wa ujao.
Versöhnung, Vergebung,
Haleluya!
Gottes Kind
Nasi tumegeuka wana wa Mungu kwa imani ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
an An diesem Stand wollen wir festhalten,
Amina. Tunataka tusimame juu ya msimamo huo, kwa maana ndivyo inavyoandikwa na Yohana katika Yohana wa kwanza sura 3 ya kwamba sasa tuko wana wa Mungu, yale tuliyo au yale tutakayokuwa haijaonekana, lakini wakati itakapoonekana nasi tutafanana na yeye. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa
solch
2. Nani katikati yetu wanaweza kuelewa hiyo?
wie wir es hier da
Ndiyo, sisi udongo kubwa, sisi ambao tulio udongo kubwa, siku moja tutafanana na Bwana wetu.
unserem
Haleluya! Mwili huu ambao uliotuletea shida nyingi, ambao tuliweza kupatia kazi nyingi, mwili huu ambao uliweza kutupatia hata kazi nyingi pia, wapendwa,
dem wir so dem gleich sein. Unsere Augen zum Staube hinrichten,
tungelitaka ili tuweze kugeuza macho yetu
aber weil er
kwenye udongo ambao tuliweza kutoshwa ndani, lakini kwa sababu yeye aliyekuwa hana kukufa alikuja ndani ya mwili huu wa kukufa na akafanana na sisi, na sasa tunaweza kunyanyua macho yetu na tunajua ya kwamba ukombozi wetu wa mili zetu unakaribia.
in das Sterbliche bezahlt hat, unsere
Haleluya!
Stunde schlagen wird, in der
Na saha itagonga ambayo yale inayoharibika itavaa kutokuharibika na yale inayokufa itavaa kutokufa. Haleluya!
wir werden dem Herrn
Na tutajakuliwa mpaka kwa Bwana,
werden, ihn dann sehen, wie er ist.
na hapo tutamuona kama vile alivyo. Haleluya!
Gottes Wort. Und wer höret und
Hilo ni neno la Mungu, na yeye aliye wa Mungu anasikia na kuamini neno la Mungu.
dass wir völlig erlöst sind, könnt ihr glauben,
Mnaweza kuamini ya kwamba tumekombolewa kwa ujao? Mnaweza kuamini ya kwamba Mungu atufanyia neema? Mnaweza kuamini ya kwamba tumegeuka kuwa wana wa Mungu? Mnaweza kuamini ya kwamba ahadi za Mungu ambazo Mungu alizotupatia zitatimilika? Haleluya! Toka ya kwanza mpaka ya mwisho.
anderen schwören, schwur er bei sich selber.
Kama vile Mungu angeliweza kuapa kwa mtu mwingine, lakini aliapa kwake mwenyewe, kwa utakatifu wake mwenyewe, naye hata tubu.
Jedes Wort ist Ja und ist Amen.
Kila neno la Mungu lote ni ndiyo na amina, nasi tunaweza kuliamini kwa moyo wetu wote.
Glauben,
Amina.
im zweiten Kapitel stehen noch einige
Katika Wakolosai kwenye sura 2 kuna tena shahidi za utukufu. Wakolosai sura 2
Vers 9.
kwanza kwa mstari wa 9.
Hier,
Hapa tunasoma,
ihm wohnt die ganze Fülle der Gottheit leibhaftig,
maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa uungu kwa mwili. Mstari wa 10, nanyi
der das Haupt jeder Herrschaft und
Mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha ufalme zote na mamlaka. Mbele tulisoma kwanza ya kwamba alifanywa
Haupt der Gemeinde
kichwa cha kanisa, wa Efeso 1:22.
besiegt. Er hat geordnet.
Alishinda nguvu zote,
Er hat
yote iliwekwa chini ya miguu yake. Yeye ndiye ana neno la mwisho. Hapa tunaambiwa katika Wakolosai sura 2 mstari wa 9 wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa mwili. Na sasa nasi tunakuwa na utimilifu wote ndani mwetu. Hiyo ni kweli, inaonekana kama vile haiwezekani, lakini ni kweli. Haleluya! Nasi tunaamini neno hili. Ndiyo, kama sisi ni wa Mungu tunaweza kuamini neno hili pia. Tushike mambo haya kwa moyo ambayo tumesoma. Yeye aliye wa Mungu anasikia na anaamini neno la Mungu. Amina.
Was immer
Anapingana na majira yote
Augen sehen mögen, die wir jetzt
yote ambayo macho yote ya dunia inaweza kuona.
zu Grabe getragen haben, einerseits mag
Tumekwisha kuzika ndugu yetu mpendwa, na inawezekana ya kwamba kifo ingali inaonyesha mamlaka yake, lakini kwa upande mwingine tunajua ya kwamba
als habe der eingehen schon beim Herrn.
yote
Und wenn der Herr wiederkommt,
tunajua kwamba wote wanaorudia nyumbani wako karibu na Bwana, na wakati Bwana atakaporudi wale waliosinzia katika Kristo watafufuka kwanza, na sasa nasi tutabadilishwa ili tuweze kunyakuliwa sote pamoja nao kwenda kumulaki Bwana ndani ya mawingu,
zuerst, und dann werden hat seinen Platz.
kulingana na Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16. Kila kitu kina nafasi yake. Makaburi hazinisumbue, kifo hakinisumbue, majira hainisumbue. Ninaamini yale ambayo Mungu aliyosema katika neno lake, na wakati unaofaa kila neno la Mungu litatimilika. Hiyo ndiyo tunayoamini kwa moyo wetu wote. Mnaona, manabii na wamitume wote walitangulia. Mungu ana mpango ya ujumla ana mpango ya ujumla kwa ajili ya kanisa, na ana njia yake pamoja na kila mtu binafsi, na tunaamini ya kwamba atafanya ili yote aliyotayarisha yatatimilika. Mniruhusu niweze kusoma tena shairi ya 24 25 ya Wakolosai sura 1. Wakolosai sura 1 mstari 24
25 und 26 von den Erdulden habe und ergänze
na 25. Basi sasa nafurahi katika mateso yangu kwa ajili yenu,
oder Trübsalen Christi noch
na ninatimiza katika mwili wangu yale yaliyokosa kwa mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake ulio kanisa lake.
Ich infolge des Haushalteramts geworden.
Mstari 25, nami nimefanywa mtumishi wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu,
Um das Wort Gottes
ili nitimize neno la Mungu.
Soweit
Mpaka hapa, hili neno takatifu na la damani la Mungu,
teilweise, sondern
na la sio tu kwa sehemu, lakini nitimize, nitangaze kwa ujao,
Verkennungen,
iwe ziki, mateso, kudharauliwa, hata matukano ya namna yote, hata yote inaweza kuanguka juu yetu. Hakuna mtu ambaye anayeweza
wie man es mit unserem Herrn
kuhesabiliwa au kukamatiwa vibaya kama vile Bwana wetu alivyokamatiwa na kudharauliwa. Na ni hivyo ndivyo nabii Isaya alivyosema katika sura 53 ya Isaya, Isaya 53, ya kwamba alikuwa hana sura au urembo ili wamtazame.
begehrt hätte.
Haleluya! Hapana, walimfanya yote ambayo hawangeliweza hata kufanyizia mwanadamu mwingine. Yeye mfalme, mfalme wa wafalme,
Schmachvollen Weg
ndiyo juu ya njia hii ya mateso. Lakini kama tunaangalia Golgotha kwa namna ya nje, Ilikuwa ikionekana ya kwamba ilikuwa ni kushindwa kubwa ambayo haijawahi kufanyika, lakini katikati ya hiyo udhaifu au kushindwa hiyo ilikuwa ikionekana kwa nje, Mungu alifunua na kuonyesha nguvu zake na ushindi wake.
Oder Niederlage
Haleluya!
mit einem Kampf oder mit Mächten von Fleisch und Blut
Sisi hatuna hitaji ya nguvu za mwili na damu, lakini tunahitaji nguvu.
doch gerne zu Wort melden wollen, die den Leib des Herrn
Sisi hatupigane na mwili na nyama, lakini tunapigana na nguvu za shetani za giza zinazotaka kuweza kubomola mwili wake. Lakini yeye Bwana aliye kichwa anakusanya viungo vyake, nasi tunafika na kufikia hiyo umoja wa kiungu ndani ya Roho.
gelangen, Einheit
Yesu Kristo
das Haupt
ni kichwa, nasi
Glieder zusammengefügt.
tumeungana kama vile viungo
Lasst mich doch aus Johannes
chini ya kichwa hicho. Mniruhusu niweze kusoma tena katika Yohana 17 mstari wa 14, neno linalojulikana sana.
das bekannte
Yohana 17 mstari wa 14.
ihnen dein Wort gegeben,
Nimewapa neno lako na dunia iliwachukia,
Welt hat weil sie nicht zur Welt
kwa sababu wao si watu wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia.
Hauptsächlich geht es mir darum, ich habe
Inayonihusu sana sana ni wazo inayosema kwamba niliwapa neno lako.
sendet, der redet die Worte,
Yule ambaye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu, Yohana 3 mstari wa 34. Na yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu, Yohana 8:49. Niliwapa neno lako, Yohana 17 mstari wa 14. Nasi tunashukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa wakati wa mwisho. Haikukuwa matafsiri, haikukuwa mawazo, ilikuwa ni Bwana anasema.
Unverfälschte,
Neno la Mungu lisilobadilishwa, safi na takatifu, ambalo tulioweza kusikia.
gehört haben, seinen Knecht und Propheten,
Mungu alituma mtumishi wake na nabii, alitamka neno la Mungu, na sasa kuna watu hapa duniani ambao wanaosikia neno hilo la Mungu.
Gottes
Amina.
aufgenommen,
Na wakati wanapokuwa wamelipokea, hawalichangi tena na matafsiri zozote. Hapana,
erkannt,
tulielewa
Angerichtet haben,
matafsiri hizo zinaweza kuleta nini.
Tod und
Zinaleta mvurugo, zinaleta kifo cha kiroho na kugawanyika au matengano.
bringt uns zu Gott.
Lakini neno la Mungu linatuunga, linakusanyisha na linaturudisha kwa Mungu na linatuweka chini, tukiungana chini ya kichwa kimoja.
Und nur die Worte Gottes
Kama wote wangeweza kufunga vinywa na kama wangeweza kusikia na kusoma neno la Mungu kama vile tuliweza kuziachiwa katika mahubiri ya ndugu Branham, ikilinganishwa tu na maandiko matakatifu,
gäbe es heute nicht.
hakungeliweza hata kuwa mvurugo hata moja leo.
Gäbe nur eine Richtung und das wäre die göttliche
Kungekuwa mwongozo moja na ingekuwa mwongozo, uongozi wa kiungu kulingana na neno lake takatifu la ladabani, na ingine yote inayobaki haingekuwa na nafasi ya kusimama mbele yake. Si kitu cha ajabu yule ambaye Mungu anatuma.
Mann von Gott
Tulisoma katika Yohana ya kwamba mtu aliyetumwa na Mungu, Yohana 1:6,
das Wort der göttlichen Verheißung
alikuwa na neno la saa, neno la ahadi ya kiungu. Nasi hatuna haya ya kusema ya kwamba kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kuja kwa kwanza kwa Kristo, na hivyo hivyo ndugu Branham naye alitumwa akiwa na neno la Mungu kama vile utangulizi au mtangulizi wa kuja kwa pili kwake.
Ansprache bei der internationalen
Na hiyo inanikumbusha mazungumzo ya mwisho katika kusanyiko moja ya ulimwengu mzima Hapo niweza kukamata picha ya nguzo ya moto na ya nguzo ya wingu,
Mitgenommen. Und ich ging
na hapo kulikuwa hiyo Science Magazine, na hapo niweza kusimama juu ya madhabahu na nikaweza kusema kwa upole, lakini kwa nikisema kwamba nilikuwa ni wakati yangu ya mwisho,
unserer Generation
na nikasema waziwazi yale ambayo Mungu aliyokuwa amefanya katika kizazi chetu, wasikie au wasiposikia,
oder nicht, nicht mehr zu verantworten, wenn sie es nicht aufnehmen. Fassen wir zusammen,
sitakuwa na kitu cha kusema au kujibu kama hawezi kuipokea. Lakini tuseme kwa machache ya kwamba yule ambaye Mungu anatuma kwanza nani? Kwanza neno linaambiwa kwa wale ambao anaweza kuwatuma, na hiyo ndiyo mwito, hiyo ndiyo kazi, hiyo ndiyo kutumwa kwa kiungu, hiyo kutumwa kwa kiungu. Na pamoja na kutumwa kwa kiungu kuna kuja neno la Mungu safi lililo wazi na takatifu, na kisha sasa kuna kuja Roho wa Mungu juu ya wale wote waliozaliwa na Mungu na Roho wa Mungu. Haleluya!
zum Worte Gottes.
Wanakuwa na ushirika pamoja na Mungu na pamoja na neno la Mungu, na ingine yote itatupwa kama vile
Da sein. Ich weiß nicht,
manyoya kidogo inayotupwa na upepo.
um mich
Pale kutakuwa ushirika moja. Lakini siseme hivyo ili niweze kujipatia faida fulani, lakini kila wakati kitu fulani kinachotoka katika neno la Mungu, hiyo nageuka kuwa kubwa kwa ajili yangu, na hapo sasa naliwazia ndani ya moyo wangu, nageuka kuwa ya damani kwa ajili yangu, na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kila wakati kitu fulani kisipotoka katika neno la Mungu,
Gott kommt,
wakati kitu fulani kisichotoka kwa Mungu kinacholetwa, hakuna kitu kinachofanyika ndani mwangu.
keine
Hapo mlango nafungana, hakuna uhusiano.
wir brauchen,
Oh, yale tunayohitaji ni ushirika, umoja pamoja na Mungu iliyo wazi kupitia Roho wake, kupitia neno lake. Hilo ndiyo ushirika ya kiungu au umoja wa kiungu. Nasema tena ingine kitu moja,
aus Gott ist,
mtu asiye wa Mungu
hören
atasikia yote ambayo
redet. Kehrseite der
atasikia wale wote ambao Mungu hazungumzie, na hiyo ndiyo upande moja. Na yule aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu, na yule aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Haleluya, amina. Ndiyo, na hivyo ndivyo inaandikwa katika Biblia hata milele na milele.
steht in der Bibel
Lakini yule asiyesikia neno la Mungu, asiyesikia neno la Mungu atasikia hizi maadisi zote zilizoweza kutengenezwa na neno la Mungu.
eine Stelle,
Lakini kuna andiko ingine moja ambayo nitaka kusoma na ni mstari wa 26,
denn der gehört dazu.
kwa maana hiyo nayo ni sehemu ya hiyo.
Johannes
Na hasa nisomea yote pamoja, Yohana 17 mstari wa 14 na mstari wa 26.
dein Wort
Yohana 17 mstari wa 14, nimewapa neno lako na dunia iliwachukia kwa sababu wao si wa dunia.
Vers 26.
Mstari wa 26,
Und ich habe ihnen
nami niliwajulisha jina lako
getan und werde ihn kundtun, damit
na nitaliwajulisha
der du mich geliebt hast.
na nitalijulisha hata mapendo ambayo ulionipenda mimi yawe ndani yao nami ndani yao. Hayo mawili, niliwajulisha neno lako, niliwapa neno lako, niliwajulisha jina lako
Ich habe ihnen Namen die du mir aus
kwa wale ulionipa kutoka hapa duniani.
dir gehören sie an, sie in deiner Wahrheit.
Walikuwa wako, ni wako pia, watakase katika kweli, neno lako ni kweli. Mstari wa 17. Ona gisi ni ajabu, ona gisi ni ya utukufu,
Die Worte,
na maneno tunayakosa
die hat und
ya kutamka ya neema ambayo Mungu aliyotupatia.
in seinem Wort und in seiner erhalten hat.
Na sasa katikati ya mvurugo yote ulitulinda
Der Segen allmächtigen Gottes auf
ndani ya neno kwa neema yake.
heute
Acha baraka ya Mungu mweza yote iweze kuwa juu yetu sisi sote Tuipokee leo ndani ya imani.
Selbe Macht
Tupokee ya tukubali ya kwamba Mungu anataka leo ili aweze kuonyesha tena ndani mwetu hiyo nguvu moja iliyoonekana ndani ya Yesu Kristo wakati alipofufuka toka wafu. Haleluya.
Zwinge dich nicht dazu,
Usijikaze,
Gott. Und wenn Unglaube,
lakini ushiache kwa Mungu.
so sage es einfach,
Na kama kutokuamini inafanya kikwazo, wewe sema, Bwana, ninaamini sasa, nisaidie kuja usaidie kutokuamini kwangu.
meinen Unglauben sag
Sema hivyo, sema hivyo, na utaona ya kwamba kutokuamini itapotea na imani
zu Jesus Christus
itasimama, itasimama mpaka kwa Yesu Kristo ambaye aliyeamsha imani ndani yetu na ambaye atakayeongoza mpaka ukamilifu.
Gottes
Leo tunasikia neno la Mungu kwa maana sisi ni wa Mungu. Haleluya.
Glauben
Na kwa sababu tunaliamini, Mungu atalitimiza ndani mwetu na atalishuhudia kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lake.
bestätigen
Kwa maana ni hivyo
den Propheten Jesaja, mein wird nicht
alivyosema kupitia nabii Isaya, Isaya 55:11, neno langu halitarudi bure, lakini litatimiza yale ambayo nililolituma.
du persönlich glauben,
Unaweza kuamini ya kwamba atalitimiza,
dir und durch
atalishuhudia ndani mwako kwa ajili yako na kupitia wewe.
bestätigen,
Haleluya.
gemeinsam.
Na hapo sasa tusome sote pamoja, amina, amina, haleluya.